Wa Moshi Vijijini kuondoka Chadema, kutangaza kuondoka Chadema, yamekuwepo maneno mengi nikitajwa na mimi kwamba nitamfuata Komu. Kwanza nikiri kwamba Komu sio tu mbunge mwenzangu, ni ndugu yangu kabisa, ni rafiki na ndugu, tunatafuta mkate wetu pamoja katika maeneo mengi, ni rafiki na ndugu. Lakini urafiki wangu na Komu haunifanyi kila anachokifanya Komu na mimi naweza nikafanya, lakini pia unaweza ukanifanya anachokifanya Komu na mimi nikafanya, kwa sababu ya urafiki huo. Lakini mpaka sasa hizo ramli wanazopiga ziachwe. Mimi bado ni mbunge wa Chadema kutoka jimbo la Ubungo, na ninadhani ninahitaji kuwatumikia wananchi wangu mpaka muda wangu utakapomalizika. Maana kama ningekuwa nimeshaondoka hata haya nisingeweza kuyasema. Kwa hiyo mimi bado nipo, bado mbunge katika jimbo la Ubungo. Watu waache ramli, waache tufanye kazi. Muda ukifika tutazungumza haya mambo kwa ujumla wake. Nawashukuruni sana, asanteni sana. Mimi nafikiri ni mihemko ya vijana hawa na kutokujua wanahitaji jambo gani, kwa sababu kwa maoni yangu mimi, chama cha siasa kupoteza mbunge sio jambo dogo, na hasa mbunge huyo akiondoka katikati ya bunge. Chama cha NCCR Mageuzi kilipoteza wabunge 19 katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2000 baada lile mtikisiko kati ya kamati kuu ya NCCR na Agostino Mrema aliyekuwa mwenyekiti, mgogoro ule. Na mpaka hivi tunavyozungumza bado hakijaweza kurudi pale kilipokuwa. Kwa hiyo kwa mtu anayejua maana ya ubunge na maana ya mbunge kwenye chama, anaelewa thamani ya mbunge ni nini. Kwa hiyo hao hawaelewi wanachohitaji ni nini. Inawezekana na Chadema jamani ni taasisi kubwa kubwa, itakuwa ni siwe mkweli kama nikisema inakosa minyukano ya ndani kwa ndani. Kuna watu wanataka ubunge, kuna watu wanataka udiwani, kwa hiyo kuna ushindani pia huko chini kwa chini. Kwa hiyo inawezekana ni makundi tu yanayoibuka kwenye chama na hasa kipindi cha kuelekea uchaguzi. Lakini mimi naamini kwamba hakuna mtu yoyote makini. Hata mwenyekiti alisema tunahitajiana sote, mwenyekiti wetu wa chama. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye ni makini anaweza kufikiri kwamba fulani hatumuhitaji. Kwa sababu kwa mfano mimi hata nisipogombea ubunge kwa mfano, je, ni kweli kwamba mimi ni dhaifu mno, sina hata watu wa 10,000 katika jimbo ambalo nimeliongoza kwa mafanikio makubwa kwa muda wa miaka 5 ambao wanaweza kukupa kula wewe? Yani kwamba kweli kwamba mimi nimekaa Ubungo, nimejenga hospitali sehemu ya kuhifadhia watoto akina mama, yani kusubiria matibabu pale Mavulunza Kimara. Palikuwa pana shida kubwa sana kwa watu ambao wako Kimara. Wengi Gumbo wanafahamu, tulishaenda pale. Tumejenga eneo la kuhifadhia watu, ilikuwa hospitali ya Kimara ile zahanati ya Mavulunza. Ilikuwa ukifika pale hospitali ni hii, watu wagonjwa wa magonjwa ya kuambukiza na watoto wanaenda kupima kliniki, wote wanakutana mahala pamoja. Tukajenga eneo kama lile la kule nje kwetu, ili akina mama wanaoenda kupima wakapimie kule nje, kuwaepusha watoto wetu na magonjwa ya kuambukiza. Nimeondoa hilo tatizo kwa 100% pale Kimara. Ina maana watu wa Kimara hawathamini ile kazi mimi niliyofanya, ambayo ni fedha za mfuko wa jimbo. Pale Makuburi palikuwa na shule ya msingi Mabibo, iko kata Makuburi pale kwenye kanisa. Ilioza kabisa. Nikaikarabati madarasa 5 ya ile shule.
Nimejenga simamia ujenzi wa masoko. Tumejenga kwa hela za mfuko wa jimbo ambazo mimi ningeweza kuzipeleka mahala pengine. Tumejenga, tumekarabati shule, tumenunua madawati zaidi ya 5,000 kwa zaidi ya 500 na hapa juzi nimeidhinisha shilingi milioni 50 kwenye bajeti ya kwenye fedha za 2020-21 kwa ajili ya kupeleka 19-20 kwa ajili ya kupeleka kununua madawati ya milioni 50. Tulikuwa na uhaba wa madawati 1030 kwenye jimbo la Ubungo. Nimenunua madawati ya milioni 50 kwa ajili ya watoto wetu wakasome kule. Tumechimba visima, lakini tuko katika makundi mbalimbali ya kijamii. Kweli hata kama unataka ubunge lazima yani unataka kushinda au chama kinataka kushinda, lazima wale watu waliopo wote wawe kitu kimoja ili wamuunge mkono mtu mmoja, kwa sababu kundi fulani likikatika, hata sisi tumeshinda kwa sababu au wengine wameshinda kutokana na vyama vingine kupasuka kwenye hiyo mivurugano. Kwa hiyo mimi sina shida na hawa watu nafikiri hawaelewi nchi inavyoenda na hawaelewi kwamba kunahitajika umoja, mshikamano wa hali ya juu sana, ushirikiano ili muweze watu wote kwenda kitu kimoja na muweze kushinda. Kwanza kusema mwenyekiti ana nani, mimi sijui kama mwenyekiti anashughulikia. Na siamini kwa sababu mwenyekiti anahitaji watu wote. Yaani mwenyekiti anakuaje? Yani awe wa watu, awe na kundi. Yani mwenyekiti mimi nadhani anawahitaji watu wote. Na atakuwa ni mtu mwingine wa ajabu tu kama mtu atakuwa na kundi lake na watu wake. Lakini mimi naamini anahitaji watu wote. Kwa hiyo mimi hiyo huwa siwezi kuizungumzia, yani siamini kwamba ipo. Na kwa hiyo suala kwamba unajua kwamba mtu fulani anataka ubunge ni haki yake ya kikatiba. Sio? Hakuna ubunge wa maisha. Mnachotakiwa mnaenda kwenye ushindani, anayeshinda kura za maoni au anaipitishwa na chama ndio huyo anaenda kwa mgombea wenu. Kwa hiyo nyote mnapambana kushinda. Kwa hiyo hiyo mimi kwangu sio tatizo.
Kwa habari za kisasa Icon TV, za kimichezo nazo oh, Icon TV na Dani Kaboma Kaboma Icon TV na Sterling wetu Dani Kaboma Icon TV.
Hujapotea kwa habari moto moto
Icon. Aha.
za kisiasa. Dani Kaboma natuhabarisha yeye, siende mbali. Icon TV.
Ah, ah, T, ah, ah, na Dani Kaboma ah, ah, Icon TV ah, ah, na Dani Kaboma.
Icon TV. Subscribe channel yetu Icon TV kwa habari moto moto za kisiasa, usiondoke.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.